Karibuni watazamaji, katika kipindi hiki nitakuwa na wafunza fasihi simulizi, mada ikiwa ni utafiti katika fasihi simulizi. Na mwanzo kabisa nitaanza kwa kueleza, je, utafiti ni nini? Ambapo utafiti ni udadisi au upelelezi wa habari na data ili kuvumbua jambo lisilofanya nini? Lisilofahamika. Kwa hivyo utafiti hukuwa na vipengele muhimu katika nini? Ukusanyaji wa nini? Wa data. Sana sana katika ukusanyaji wa fasihi simulizi katika jamii nini? Tofauti. Na kipengele cha kwanza ambacho nitaanza kuangazia ni manufaa ya utafiti katika fasihi simulizi. Je, utafiti una manufaa yepi katika fasihi simulizi? Na jambo la kwanza, kusaidia katika kukusanya na kuhifadhi fasihi simulizi kwa minajili ya vizazi vijavyo, ili vizazi vijavyo viweze kujua fasihi simulizi kama ilivyokuwa hapo awali. Swala lingine ni kugundua vipengele vipya ambavyo bado havijagunduliwa katika nini? Katika fasihi simulizi. Jambo lingine ni lipi? Pia kufahamu mambo ambayo yanajumuishwa katika fasihi simulizi. Mambo ambayo ni ya nini? Mambo ambayo ni ya kitaaluma. Umuhimu mwingine au manufaa mengine ni kuwezesha jamii tofauti kuweza kulinganisha fasihi kutoka hizi jamii. Jambo lingine la kuangazia katika utafiti ni je, ni hatua zipi ambazo unafaa kufuata wakati ambapo unataka kufanya nini? Utafiti. Kwa hivyo nitaangazia hatua muhimu za utafiti. Na hatua ya kwanza kabisa ni maandalizi. Katika maandalizi ni hatua zipi ambazo unafuata? Jambo la kwanza, lazima uwe na lengo la utafiti wako. Pia lazima mtafiti awe na tatizo ambalo anafanya nini? Utafiti. Ni vyema mtafiti aviandae vifaa ambavyo atavitumia katika utafiti wake. Kipengele ambacho kinafuata katika utafiti katika fasihi simulizi ni ukusanyaji wa data. Je, ni njia zipi mtafiti atatumia wakati ambapo anafanya nini? Anakusanya data katika fasihi simulizi. Kuna njia tofauti tofauti za kukusanya data, na moja kuna hojaji, ambapo hapa wanajamii huulizwa nini? Maswali na kujibu. Wanajamii hupatiwa karatasi ambayo ina maswali, kisha hufanya nini? Hujibu. Mbinu nyingine ni kutazama matokeo ya fasihi simulizi. Kwa mfano, utapata kuwa mtafiti atazuru jamii fulani ambapo pengine wanafanya nini? Wanafanya tohara au mtambiko. Mfano mwingine pia, mtafiti anaweza kushiriki katika shughuli za kipera kinachohusika. Kwa mfano, anaweza shiriki katika kuimba ama kutamba hadithi, ama pia anaweza shiriki katika nini? Kuigiza. Njia nyingine ya ukusanyaji wa data ni ipi? Unaweza piga picha, mtafiti anaweza piga picha, kurekodi sauti na kunasa nini? Kunasa video. Kwa hivyo anaweza kupiga picha, kurekodi sauti na nini? Na video. Pia mtafiti anaweza kuwasilisha matokeo yake kwa jamii katika lugha asilia. Aidha, anaweza wasilisha kwa Kiingereza ama pia anaweza wasilisha nini? Kwa Kiswahili. Njia nyingine ni pia mtafiti anaweza kutumia nini? Mahojiano ya moja kwa moja. Pengine ataweza kumhoji mzee katika jamii fulani kuhusiana na nyimbo za jamii husika. Pengine nyimbo za nini? Za tohara. Sasa tuangalie njia za kuhifadhi. Je, baada ya kufanya utafiti na kukusanya ile data, yule mtafiti, je, atatumia mbinu zipi nini kuhifadhi utafiti ule? Na njia moja anaweza tumia uhifadhi wa data. Na njia moja katika uhifadhi wa data ni ipi? Anaweza tumia vifaa kama vile kamera, anaweza tumia video ama pale filamu, anaweza tumia nini? Kinasa sauti. Pia anaweza tumia maandishi katika nini? Vitabu. Atakuwa pale nini? Anaandika kwenye kitabu. Anaweza fanya utafiti wako katika majarida.
Wavuti, tarakilishi, michoro na kadhalika. Kwa hivyo hivi vyote vinaweza kutumiwa katika nini? Kuhifadhi nini? Kuhifadhi data ambayo inakusanywa katika nini? Utafiti. Kwa hivyo njia hizi zote zinaweza tumiwa kuhifadhi data katika fasihi simulizi ama pia kuhifadhi nini? Fasihi simulizi. Tuangalie, je, ni matatizo yepi ambayo mtafiti hupata wakati ambapo anafanya nini? Utafiti wake katika fasihi simulizi. Tatizo moja ambalo huwakumba watafiti wengi ni ukosefu wa pesa za kugharamia nini? Utafiti. Na kutakuwa hana fedha za kugharamia utafiti ule. Jambo lingine ni ukosefu wa vifaa na pia ujuzi. Tatizo lingine ni kukosa muda wa kutosha wa utafiti. Pia kuna tatizo la kuharibika kwa vifaa vya kufanyia nini? Utafiti. Pia tatizo lingine ni lipi? Kuna ukosefu wa ushirikiano wakati mtafiti anafanya utafiti. Pengine ukosefu wa ushirikiano kati yake na jamii husika. Pia kuna tatizo la lugha. Unakuta kuwa mtafiti hafahamu lugha ya jamii husika ambayo anaenda kufanya nini? Utafiti ule. Unakuta kuwa sehemu ile ambayo anaenda kufanya utafiti haelewi lugha ya wanajamii ambao wanaishi katika sehemu ile. Pia tatizo lingine, kuna wasanii ambao hudai malipo ili waweze kutoa maelezo kuhusiana na sanaa ambao wanafanya nini? Wanawakilisha. Pengine utakuta ni mwimbaji wa ngoma za kitamaduni, lakini atadai malipo kutoka kwa yule mtafiti ili aweze kutoa maelezo kuhusiana na ngoma ile. Pia utapata kuwa kuna matatizo ya itikadi na imani za watu wa jamii tofauti tofauti. Kwa hivyo unakuta kuwa pengine itikadi hizi zinakuwa ni vikwazo kwao kutoa nini? Ujumbe kuhusiana na fasihi simulizi ama kuhusiana na swala lile ambalo mtafiti anafanya utafiti kuhusiana nalo. Tatizo lingine la mwisho ambalo nitazungumzia ni ukosefu wa usalama. Utakuta ya kwamba pengine ile sehemu ambayo mtafiti anaenda kufanya utafiti wake hakuna nini? Hakuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo inabidi pengine apate walinzi ili aweze kumlinda. Natumai kama mtazamaji umeweza kufaidika. Zidi kunifuata katika chaneli hii au kituo hiki cha Bwana Lemiso ili uzidi kufanya nini? Kuelimika.